Wananchi wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini jiji la Arusha unaosimamiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF wameupongeza utaratibu wa kupokea malipo yao kwa njia ya mtandao ya simu kuwa ni mzuri na salama. Gudila Mushi, ambaye ni mmoja wa wananchi wanaonufaika na mpango huo, ameuambia ujumbe wa mfuko wa Bill na Melinda Gates uliofika kujifunza mafanikio na changamoto za mfumo huo unavyofanya kazi kwenye wilaya 16 za majaribio kuwa ni mzuri na unawasaidia kuokoa muda.
Kama umekuwa umepungukiwa labda na kitu chochote saa hiyo tunapata, lakini tukipewa kwa ile saa ile tunapoletewa hapa labda kwenye ofisi, pengine tunaenda kuitumia kwa saa ile ile, lakini kwa kuwa iko kwenye simu tunasubira kidogo. Tunashukuru sana.
Naye Flora Ndea Michumu ameiomba TASAF kuongeza kiwango cha pesa wanazotoa kutokana na gharama za maisha kuongezeka maradufu.
Kwa kweli TASAF imetusaidia sana, imesaidia wazee, wamama, kuna watu vilema, wazee kabisa ambao hawawezi kufanya hata kazi. Kwa kweli TASAF ina faida kubwa sana, tunaomba tu iendelee isije ikawa kikomo. Na hii TASAF kuna namna ya mama waliowekwa kwa kujiunga kuwa kikundi cha kina mama cha kusaidiana. Wanafanya shughuli zao ndogo ndogo, wanajikusanya wamama kama 10, wanakuwa wanacheza kama kikundi cha kama wanaita kikoba. Kwa hiyo kile kikoba kwa kweli pia hiyo pesa wanayotusaidia ni sio kubwa kivile, tunaomba watuongezee ili tuweze kuinuka juu. Na ukiangalia sasa hivi kuna watoto wetu wanaenda juu, kuna mwingine yuko form 6, form 4, wanahitaji mavazi, wanahitaji nguo za kutosha kwa sababu wale ni wamekuwa vijana sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba watusaidie sana, watuongezee hela.
Afisa utafiti kutoka makao makuu ya TASAF Tumpe Lukongo amesema mradi wa malipo kwa njia ya mtandao ni majaribio katika wilaya 16 nchini na umeonyesha mafanikio kwa walengwa wao licha ya changamoto chache zilizojitokeza zikiwemo kwa baadhi ya kaya kutokuwa na simu.
Kunao walengwa wengine ambao hawana simu, wengine hawajafungua account. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa kuingiziwa hela, yani kujiunga kwenye huo mradi wa malipo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawahamasisha nao wanunue hata zile simu za bei ndogo ili waweze kupatiwa hiyo huduma ya njia ya mtandao.
Naye mratibu wa TASAF wa jiji la Arusha Tajieli Mahega amesema wanazidi kuhamasisha idadi ya wanaolipwa kwa njia ya mtandao iongezeke.
Sasa hivi tuko katika kipindi cha kuhamasisha wananchi walipwe kwa njia ya mtandao. Ni miaka 2 wananchi wanalipwa kesh, lakini sasa tunataka walipwe kwa njia ya mtandao kwa sababu malipo ya njia ya mtandao yana faida nyingi. Kwanza, anaweza kujiwekea akiba, sio lazima atumie zile fedha zote. Lakini pili, wa mama wengi walikuwa wakichukua zile fedha, wakifika nyumbani wanaibiwa au wale wanaowadai pengine, au inaishia kwenye kununua vitu. Lakini sasa mtu yeyote hawezi jua wamelipwa lini. Kwa hiyo inakuwa ni kati ya yeye, ni siri yake yeye na simu yake. Kwa hiyo tunaona mwitikio unaendelea kuwa mkubwa kwa jiji. Sasa hivi tuna asilimia 42. Tuna kaya 4772, lakini kaya zilizojiunga katika mpango ni 1442. Kwa hiyo tunaenda kadri inavyoendelea, tunaenda kaya zinaongezeka.